Haleluya! Katika ulimwengu wa roho, unaposogeza sadaka unaweza kuvisimamisha vita, unaweza kuvishinda vita kwa njia ya sadaka. Sema kwa bidii amen. Sema tena kwa bidii amen. Ongeza sauti yako, sema amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sadaka inafungua madirisha ya mbinguni ili baraka zikumwagikie. Hiyo utaangalia Malaki 3 mstari 10. Haleluya. Mungu anasema nijaribuni kwa njia hiyo, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi. Haleluya. Haleluya. Sadaka. Hapa alikuwa anazungumzia sadaka ya zaka. Anasema nijaribuni kwa namna hiyo, muone kama sitafungua madirisha na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi. Wewe unataka madirisha ya mbinguni yafunguliwe kwa pambio? Eh? Hamtaki. Au kwa maombi? Amen. Kanuni ya ulimwengu wa roho. Anasema nijaribu, Mungu anasema nijaribuni kwa njia. Mnarudi nisome huo mstari. Inawezekana kuna watu wananiangalia hapa.
Malaki 3 mstari wa 10, Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Ndio. Kwa njia gani?
Hiyo.
Sijasikia. Kwa njia gani? Njia hiyo. Wewe unatafuta njia ya pambio, Mungu anasema njia hii ya sadaka. Unataka kufungua kwa maombi? Mungu anasema mjaribu kwa njia hii. Hiyo unayoenda utachelewa. Hii mnijaribu kwa njia hii. Ndiyo.
Asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni.
Mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
na kuwamwagia baraka,
na kuwamwagia baraka
hata isiwemo nafasi ya kutosha.
Hata isiwepo nafasi ya kutosha. Ni maombi yangu na dua Mungu akazimwage mwaka huu kwako.
Amen.
Nasema Mungu akakumwagie baraka mwaka huu.
Amen.
Madirisha ya mbinguni yakawe wazi mwaka huu.
Amen.
Madirisha yako ya mbinguni yakawe wazi mwaka huu.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimalize, sadaka yako inaweka kumbukumbu au inamkumbusha Mungu. Yaani sadaka unapoitoa leo Jumapili, labda Januari, usifikiri imeisha. Hata kama miezi itapita, sadaka itaendelea kumkumbusha Mungu. Nilikuambia sadaka inaongea, si ndivyo? Si niliwaambia watu wa Mungu sadaka inaongea, inamkumbusha Mungu. Kama umetoa sadaka kwa ajili ya watoto, ile sadaka inakuwa kumbukumbu, inakuwa reminder. Hallelujah. Inakuwa reminder na kumwambia Mungu, mtu huyu kumbuke, mtu huyu bariki, mtu huyu bariki, mtu huyu. Hata kama umekata tamaa, sadaka itaendelea kumkumbusha Mungu, mkumbuke, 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 mkumbuke mpaka Mungu atakapokukumbuka. Ndio litatimia ile neno la Zaburi, anasema nitazikumbuka sadaka zako. Anazikumbuka kwa nini? Kwa sababu sadaka inakumbusha. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Amen. Sadaka inakumbusha. Soma.
Biblia inasema Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini?
Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Anasema sala zako na sadaka zako zimefika na zimekuwa nini? Kanisa, kanisa, ukumbusho. Maanake hata kama we utanyamaza, sadaka yako itaongea. Hata kama we utanyamaza, sadaka yako itamkumbusha Mungu. Wapendwa, tunaweza kutoa leo na tusione matunda ya kutoa kwetu, Lakini watoto wetu wakavuna kile tulichokipanda, kwa sababu sadaka yako haitanyamaza. Sadaka yako itaongea. Sadaka yako itakumbusha kwamba Mungu mtu huyu anastahili. Ni maombi yangu na dua, sadaka yako ikakumbushe maombi yako. Sadaka yako ikakumbushe maombi yako. Mungu akazikumbuke sadaka zako. Kwenye kitabu cha Zaburi ya sura 20 anasema akazikumbuke sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuka. Kanisa, mwaka huu ni mwaka wetu wa kuinuka. Kama kuna kitu Mungu atusaidie, tusiache kuwa watoaji. Umeshalipata hilo?
Zaburi 20 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema, azikumbuke sadaka zako zote.
ndio, Azikumbuke sadaka zako zote,
zote, na kuzitakabari dhabihu zako.
Na kukubali dhabihu zako. Ni maombi yangu na dua, sadaka yako ikakumbukwe. Haleluya.
Amen.
Mungu akakumbuke sadaka yako. Na kama hujatoa sadaka za kukumbukwa mwaka huu, katoe sadaka za kukumbukwa.
Amen.
Mimi nataka niombee mikono yako. Kuna kitu Mungu amenisemesha mwaka huu. Ni mwaka ambao anaenda kufungua uchumi wetu. Katika kanisa hili Mungu anaenda kuinua watu wenye hela. Mamilionea watainuka hapa. Kama sio wewe usiseme amina. Haleluya. Yaani usiitikie amina kama sio wewe. Ila kama ni wewe itikie amina.